Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na leo kubwa zaidi ni kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi ya michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini vile vile michuano ya CRDB Bank Federation Cup ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Azam Federation Cup. Sasa lipi jipya ndani ya Young Africans? Kabla sijakujuza ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa kweli litasomeka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele ili kuziruhusu taarifa zetu zote zikufikie kwa wakati mwafaka saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swaxid na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa mara baada ya kuwa Young Africans wamefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa chini ya kocha Miguel Gamondi na timu yake nzima, sasa zimeanza kusambaa tetesi juu ya Miguel Gamondi kwamba kuna timu kadhaa South Africa zimeanza kuiwinda saini yake na kutaka kumuondosha ndani ya Young Africans pamoja na mchezaji Aziz Ki. Sasa hivi sasa ukitembea kwenye vijiwe vya kidijitali kwenye mitandao ya pale Afrika Kusini, tayari jina la Miguel Gamondi limeanza kutajwa tajwa sana na baadhi ya vigogo wa soka pale Afrika Kusini sambamba na mchezaji Aziz Ki. Aziz Ki hata kocha wa Mamelodi Sundowns alionyesha kumuhitaji, kwa maana alimpongeza sana na kuweka wazi kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao amewaona wakifanya vizuri kwenye mechi ambao Young Africans walicheza na Mamelodi Sundowns kwa dimba la Benjamin Mkapa, na hata kipindi wameenda kule Afrika Kusini. Lakini kwa Miguel Gamondi yeye profile yake imezidi kuwa kubwa mara baada ya kuifanya Yanga kufika hatua ya robo finali, hatua ambayo ilikuwa hajawahi kufika kwa miaka mingi sana. Kifupi ni Yanga wamevunja rekodi ya kwao wao wenyewe kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa hivi bado uongozi wa Young Africans hawajazungumza chochote kuhusiana na tetesi hizi ambazo zimezidi kushika kasi, kwamba Miguel Gamondi ataendelea kuwepo ndani ya Young Africans ama anaweza katimka mwishoni mwa msimu huu. Yote kwa yote ni kwamba hata kwa Nasreddine Nabi msimu uliopita alivyoweka tu rekodi ndani ya Young Africans ya kufika finali kwenye kombe la shirikisho, akaona kwamba huu ndio wakati sahihi. Na always au siku zote Waswahili wanasema na a good dancer au mnenguaji mzuri ni ule ambaye anajua wakati gani ambao anatakiwa kushuka kwenye jukwaa. Sio lazima usubirie mashabiki wa kuchoke ndo utangaze kushuka kwenye jukwaa. Lakini updates zote tutazidi kuzipata kupitia hapa hapa Umela Media. Kama ni kweli Gamondi atatimka ndani ya Young Africans au ataendelea kusalia, kwa sababu hivi sasa kinachoendelea ni tetesi tu. Yote kwa yote, mtazamaji, unaweza kuniambia wewe unaiona Yanga ikiishi bila Miguel Gamondi? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma.